Wake, kwa sababu at the end tunakoelekea inaweza kuonekana kitu cha kawaida, lakini kinachafua sana sababu ya mpira wa miguu kuwa kwenye ushindani unaotakikana. Nitakupa mfano mwepesi tu. Ikiwa goli la Clatous Chama lilienda viral kwa kiwango kile, kuna siku inaweza ikaja ikatokea kikaenda viral kitu kingine ambacho ni cha kijinga ama ambacho hakina sababu. Tusisubiri mpaka yaje yatokea makubwa zaidi ndio tuanze kufungua uchunguzi as if ni story mpya. Leo tunaweza tukakaa tunafurahia tu adhabu ni faini, adhabu ni faini, lakini faini hizo zinakuwa ni msaada, na kama haziwi msaada, kwa nini tusiende beyond na vile ambavyo inapaswa kuwa? Kwa sababu leo tunaweza tukasema tu watu wamekimbia ushirikina, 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 ama imani za kishirikina na vitu vingine vya namna hii. Wengine wametafuta tu excuse, lakini kwenye jamii ya watu wazima, kwenye jamii ya watu karibu milioni 60, inawezekanaje timu zaidi ya nne zikawa zinakimbia kuvalia vyumbani kwa madai ya harufu alafu tukaona ni kawaida tu? Nafikiri tunapaswa kwenda beyond na kwenda kutake actions. Pengine unaweza ukakuta wale tunaowatoza fine sio wale wanaostahiki kutoza fine, na unaweza ukakuta ni kweli tunastahiki kutoza fine, lakini ili tuweze kujustify hiyo, nafikiri kuna haja ya kwenda mbali zaidi na kuwa na wataalamu ambao watakuwa na assess ile hali kwa muda mrefu, kwa sababu inawezekana kuna daktari mara nyingi huwa kuna mtu wa tiba michezoni kulingana na siku husika, mechi husika. Inawezekana huwa wanakuja na reports ambazo ni za hazionyeshi hayo madhara ama hazionyeshi hiyo kwamba kuna ukweli ndani yake, lakini basi ni muda sahihi wa mamlaka kutoka wazi na kuja kuthibitisha kwamba madai haya ni uongo ama ni ukweli kulingana na utafiti wa kitabibu ambao umekuwa ukifanyika. Lakini pia tunaweza tukachukulia kawaida, lakini kama hawa watu wanadanganya, ni lazima umma ufahamu kwamba hii sasa imekuwa ni excuse tu, lakini ni uongo ama dai yanayo circulate, kwa sababu ikitolewa hiyo statement, naamini itakuwa ni rahisi zaidi kwetu sisi kuto judge beyond zile details ambazo wao wanatupatia. Lakini ukikaa kimya, kesho likajirudia, kesho kutwa likajirudia, na ikaonekana nyinyi pia mnakata tu faini wala hakuna adhabu mbadala, hakuna uchunguzi zaidi uliofanyika, hakuna statement clear kutoka kwenye mamlaka, inaweza ikaleta shida.
Hamna uchunguzi. Yes.
Mimi kwangu kama ingekuwa inatokea tu kwa Simba na Yanga, ningesema tu ni politics, yani kwamba ni mechi ya Simba na Yanga tu ndio inatokea hivyo, ningesema it's just politics. Lakini mechi kama ya Singida na JKT nafikiri ilikuwa last season, kama kumbukumbu zangu zipo sawa, akina Masanza hawakuingia vyumbani. Yani inawezekanaje kesi katokea kwa Singida Namungo, wote hawalalamike tu ikiwa ni uongo? Na very unfortunately kwenye kumbukumbu zangu najaribu kuangalia hapa, nitakuja na hii kitu kuconfirm. Nafikiri hata kuna timu za nje ya Tanzania zilishawahi kulalamikia hicho kitu. Sasa hatupaswi kuentertain kwa gharama yoyote na hatupaswi kufurahia.
Nyingi tu. Nakumbuka wakati fulani hata timu ilivalia kwenye chumba cha waandishi wa habari kwenye mechi za kimataifa wakidai kwamba
Sijui unanifahamu, sijui unanifahamu. Sasa hatuwezi kuwa tukachukua kawaida tu hicho kitu. Mambo yale ya kutoboleana milango Zanzibar, sijui na vitu vingine vyote vinavyofanyika hivyo, inawezekanaje vikafanyika bila sababu tu, yani ikawa hivyo tu?
Yeah.
Mimi binafsi na
Na nafikiri Upete, kwa ulivyozungumza, I think mamlaka zikishafahamu zinafahamu pale pale uwanjani.
yes.
Baada ya mechi there's time bado still ile harufu itakuwepo nini na nini, wataalamu waitwe pale pale wafanye huo uchunguzi.
Yes, kwa sababu si kuna nani, labda kama unasema kuna harufu mbaya, inawezekana kawa na poison detector ikaweza kubaini ile changamoto iliyokuwepo.
Yeah.
Kwa sababu huwezi ukapimia mwili wa mtu swala la harufu mbaya ama sijui sumu ama vitu vingine vya namna hiyo.
Yes. Yes.
Sasa hivi vitu ambavyo vyote vinavyozungumzwa ili viweze kupatiwa mwarobaini wake, nafikiri ni muda sahihi wa mamlaka either kuja na kanusho kwamba ni uongo ama kwenda deep kufanya uchunguzi zaidi ya hizi faini ambazo zinatozwa. Tunaweza tukajikuta tunatoza tu faini, lakini kukawa na sababu ya msingi ambayo inapelekea haya mambo kuendelea.
Christopher Nyoni ni daktari kutokea Azam FC, yuko hapa na sisi na tuambia hali za wachezaji na kile ambacho kilijiri baada ya mechi yao na TRA.
Naweza kusema kwamba hii hali imeanzia juzi tukiwa safarini, Ambapo mida ya kula kuna wachezaji wawili walikuja wakiwa wana complain kuhusiana na tumbo